Inasema hivi kwamba maombi yako yanaimarisha uhusiano wako na Mungu. Sema amen. Haleluya. Nitarudia pointi hii. Inasema hivi, maombi yako yanaimarisha uhusiano wako na Mungu. Maombi yako yanaimarisha. Haleluya. Sema kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati siku moja kuna mchungaji mmoja alinifundisha, so siku kama utapokeaje, lakini akasema pokea neno la kinabii. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unapopokea neno la kinabii usikae kama boss. Haleluya. Akaniambia wakati mwingine tumepewa sehemu za kukalia. Haleluya. Ili uweze kupokea zaidi, usikae kiti chote namna hii. Unaweza ukakaa hata na sehemu moja ili upokee. Jina la Bwana libarikiwe. Ili upokee unakaa namna hii. Ukiona hili limechoka unakaa na hili lingine ili uweze kupokea. Sema amen. Usikae ukajisahau, maana usingizi utakuja alafu neno lako utalipokea mchana wa leo. Sema amen. Wangapi wanataka wakae mkao wa kupokea? Haleluya. Jifunze kukaa mkao wa kupokea kanisani, sio mkao wa usingizi, sio mkao wa kujisahau, sio mkao wa kutokupokea. Kaa mkao wa kupokea. Haleluya. Sio mimi tu na mwingine na mwingine. Lakini amezungumza habari ya watumishi huyu mama. Mungu akubariki. Sijawahi kuona kanisa la namna hii linamzungumzia mchungaji wao mambo mazuri tu. Tumwombee mchungaji wao wetu, tumwombee na familia yake. Yaani sijawahi kuona watu wameorozesha maombi halafu wanasema tumwombee mchungaji, tumwombee mchungaji, tumwombee mchungaji. Yaani ni maombi ya mchungaji tu. Hapa nimeshangazwa na mahali hapa. Hebu jipigie makofi ya shangwe, piga makofi ya juu. Haleluya. Sijui umegundua siri gani mchungaji? Nasikia mchungaji. Sijui umegundua siri gani. Mungu akubariki. Lakini kama umegundua, simama na msimamo huo. Lakini point iko hivi, maombi yanaimarisha uhusiano wako na Mungu. Lazima unapokuwa na maombi unaimarisha uhusiano. Haleluya. Watu wakipambana na mahusiano yao na wachumba zao, wewe unaweka mahusiano yako na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wao wakiweka mahusiano yao na biashara zao, wewe unaweka mahusiano yako na Mungu. Haleluya. Wakiweka mahusiano ya karibu na watumishi wao, wewe unaweka mahusiano yako zaidi. Haleluya. Sijasema usiweke mahusiano yako na watu ulionao waliokuzidi. Weka, lakini kwa Mungu zaidi mahusiano yako. Haleluya. Vile vitu unavyoona vinafaa sana kuweka mahusiano yako, sio sana zaidi ya huyu Mungu. Kwa unapoweka mahusiano ya kimaombi, Mungu anakusogeza karibu. Lakini pointi ambayo nitazungumza tena, maombi ni mawasiliano, yanabadilisha maamuzi ya Mungu. In Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maombi yako yanabadilisha maamuzi ya Mungu. Sio kama unanielewa tu mmoja. Yale maombi unayoyaomba Mungu anabadilisha maamuzi. Maamuzi sio kitu cha kawaida. Hakuna mafanikio yanayokuwa bila wewe mwenyewe kufanya maamuzi. Hakuna mafanikio yanayokuja bila wewe kufanya maamuzi. Amua. Amua. Kama kijana amua. Kama mama amua kufanya. Unapoamua basi inakubalika. Tumekosea mara nyingi. Mungu hapo atusaidie.
Amen.
Hatujafanya maamuzi alafu tunataka kufanyike. Haujataka kuomba, unataka kufanyike. Fanya maamuzi. Fanya, kubali. Hakuna mafanikio yanayokuja bila wewe mwenyewe kufanya maamuzi. Hayo mafanikio yatakuja. Mambo yako yatafanikiwa.
Huduma yako itafanikiwaje? Viwango vingine vya huduma vitakuwaje? Usifanye kama kawaida, usifanye tu ili mradi basi. Ifikie mahali sisi sote, mchungaji, nabii, mtume na nabii, washirika, waimbaji, wapiga vyombo, waimba kwaya, wanaosifu praise and worship, wale wote morning prayer, yani tufanye maamuzi ya kukupaa. Haleluya.
Amen.
Sio unajaribu kwamba mimi naenda kwa sababu kanisani, naenda kwa sababu kuna kitu fulani. No, fanya maamuzi ya wewe kukutana na Mungu. Kuna jambo litatokea, itasababisha Mungu kubadilisha maamuzi, tamgusa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nisiende sana, tuangalie Wafalme. Wafalme wa Pili sura ya 20, tukipata tusomee, muda wetu sio rafiki sana. Wafalme wa Pili sura ya 20 1 hadi mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa.
Amen.
Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi